Naam, kunako magazetini leo tunakusogezea hapa kupitia Mtebe TV. Na leo niko na magazeti kadhaa kutoka hapa Tanzania, likiwemo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Uhuru, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, gazeti Majira na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Na moja kwa moja nikianza na gazeti la Mwanaspoti, wao waandika Pokou Simba tumeni hiyo tiketi. Na Simba wana kibarua kizito huku wakiendelea kuitafuta nafasi ya pili. Mpaka sasa wamefungana pointi na timu ya Azam. Huku Simba na KMC kukutana Jumamosi Mei 25 saa 10 jioni pale kwenye uwanja wa Azam Complex. Aziz Ki amtisha Fei Toto na Dodoma Jiji Yanga wanakutana leo saa 10 jioni. Kabla ya kukosoa msikie Onana, mchezaji huyu kutoka timu ya Simba Sports Club, bingwa wa dunia achapwa da na NBA finali kote kote. Leo kwenye mechi nyingine ni Tabora na Ihefu wakicheza saa 10 jioni kwenye uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Huku kwenye gazeti la Uhuru wakiandika Fei Toto akomalia kiatu ufungaji bora, Dodoma Jiji Yanga kivumbi Jamhuri leo, ujenzi viwanja vipya kukamilika mwakani. Ni harakati hizo za kuhakikisha kwamba michuano ya AFCON inaenda vizuri barabara kabisa. Slot atoa ya moyoni, hivi ndivyo walivyoandika gazeti la Uhuru. Nikienda kwenye gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii kwenye michezo waandika Yanga ilivyotwaa ubingwa mwaka 2023 2024 ni pale ilipoichapa Simba nje na ndani. Hivi ndivyo walivyoandika habari hii, ni kuhusiana na zile goli 7. Na viwanja vya AFCON 2027 kukamilika mwakani. Raya ninataka kubaki Arsenal. Nikikamata gazeti la Majira, wao waandika Simba Sports Club yaitaka nafasi ya pili ligi kuu. Azam FC nayo haipoi. Viwanja vitakavyotumika AFCON kukamilika 2025. Wakazi Dodoma kushuhudia Gamondi Day leo. Na leo bwana ni Gamondi Day kwa mechi hii ya Yanga, wameamua kuitunuku hivyo, kwa ni mwendo wa vipara tu siku hii ya leo. Kwenye upande wa gazeti la Habari Leo wao waandika Azam Simba ngoma bado, Gamondi asaka heshima Dodoma, huku Tembo Warriors yatinga robo fainali Misri. Sherehe za ubingwa Yanga ni Jumamosi, ni baada ya tayari kutawazwa mabingwa. Kwa hiyo siku ya Jumamosi ndio itakuwa siku ya wao kupokea kombe lao rasmi na kufanya sherehe za ubingwa kwa msimu huu 2023 2024. Tunasubiria makubwa kutokea kwa siku hiyo, huku leo ikiwa ni Gamondi Day.